Mahusiano ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Kila mtu anavutia kwake, mume anavutia kwake, mke anavutia kwake. Yaani kila mtu anavuta thamani, aonekane yeye ndiyo wa thamani zaidi, yeye ndiyo mfalme au yeye ndiyo malikia. Alafu kwa kufanya hivyo anamkandamiza mwenzake, anamburuza. Anamburuza kwa sababu anajenga mazingira ya kuonekana kwamba yeye ana thamani sana, anahitajika sana. Kwa hiyo wewe mwingine ambaye hauna thamani, unayeburuzwa, ukizingua unatupwa mbali, anakuja mwingine mubadala kukubadili. Ndio maana kuna msanii katika wimbo wake akasema, I could have another you in a minute, yaani naweza nikawa na mtu mwingine kama wewe ndani ya dakika moja tu. Yaani mume ni kama kitu ambacho kikianza kukusumbua sumbua unakitupa, unachukua kingine. Sasa hii vuta ni kuvute ndio inafanya mwanamke ambaye ameolewa anakuwa anavaa kama hajaolewa, kama bado anatafuta mume. Mara nyingine anavaa kama kahaba vile, ili watu wamtamani sana, wamwangaikie. Kwa hiyo yule mume aanze kuona kwamba huyu mke ana thamani, nikicheza kidogo tu anachukuliwa. Ndio inavyokuwa. Na kwa mwanamume sasa, kama hajui namna ya kuendana na hiyo situation, na yeye kujiweka kama mwenye thamani, kwa sababu wote mpo kimwili, mnaenda kimwili kutamaniana, mume anaamua awe fuska sasa, aanze kupita huku na kule, kule na kule, ili naye ajione kwamba ana thamani na yeye anatakwa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa katika ile vuta nikuvute, anajaribu kuonyesha kwa mwenzie kwamba I could have another you in a minute. Mwisho wa hii vuta nikuvute ni ndoa isiyo na amani, mahusiano yasiyo na amani. Wewe huna amani na mwenza wako hana amani. Au inawezekana mwenza wako ana amani lakini wewe huna amani. Imetokana na mambo ya jinsi mnavyoshindana katika ndoa. Kila mmoja anataka ajionyeshe mwenye thamani, na kila mtu thamani yake inategemea watu wanaomwangalia, watu walio nje wanaomtaka, matamanio. Na hali hii inapelekea kwamba pale ambapo mwanamke umri umeenda sasa, ameanza kuzeka, amepungua mvuto wake, ana frustrate sana, anahangaika, inampa shida sana, anateseka sana. Na kwa mwanamume, kwa sababu wanaume wengi wanaamini kwamba kupendwa kwao kunategemea na hela, chapaa, basi akifilisika, biashara imeporomoka au kazi imefika mwisho, amestaafu au amefukuzwa kazi, ana frustrate sana sana, kwa sababu katika livuta nikuvute anakuwa ameshindwa ushindani. Hizi frustration zinaweza zikafika mpaka mtu kujiua mara nyingine. Hii inatokana na kwamba umejijengea kuamini kwamba thamani yako inatokana na watu wanavyokuona, wanavyokuhusudu, wanavyo kutamani. Hiyo ndio thamani yako. Hauwezi kuwa na amani hapo. Ili uwe na amani ni lazima ujue your intrinsic value, thamani yako ya ndani kabisa, thamani yako ambayo uko nayo, whether una hela au hauna hela. Yaani wewe ni nani. Hii haitegemei watu wanaokuzunguka wanakupenda au hawakupendi, wanakuchukia au hawakuchukii, wanakutamani au hawakutamani, una vitu au hauna vitu. Ipo thamani yako ya ndani ambayo ukiijua hii ndio itakufanya uwe na amani na uwe na ujasiri katika haya ambayo unayafanya. Kufika katika mahali kama hapo, inaanza na kujua kwamba Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Anakupenda katika kipimo kisichopimika. Katika Biblia, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani kila mtu mmoja mmoja amependwa kwa upendo huo, hata mwana wa pekee wa Mungu akafa kwa ajili ya huyo mmoja. Mwana wa pekee wa Mungu akafa kwa ajili yako wewe.
Na kama ukiamini, ndio umelikubali hili pendo, ndio umempokea Mungu, kwa sababu Mungu anachofanya ni kwamba anakupenda na anakuthamini, kwa sababu wewe una thamani. Ndiye aliyekuumba na kuthamini sana, na wewe una thamani, na Mungu anataka urafiki na wewe. Yaani kama ilikuwa ni wakati ule tuko watoto, tunasema anapinga urafiki. Akipinga urafiki na wewe unapinga, mnakubali kwa marafiki. Hivi ndio Mungu anavyotaka. Kwa hiyo alivyomtoa Yesu amepinga urafiki. Wewe ukimkubalia ndio na wewe umepinga naye urafiki, mmekuwa marafiki. Kwa hiyo mnakuwa na uhusiano wa karibu, na katika namna hii ndipo utajua hasa thamani yako duniani. Hii haijalishi na watu wanakuambia nini. Sasa ukitaka kujua kuhusu urafiki huu na kumkubali Mungu katika kiwango hiki kupitia Yesu Kristo, wasiliana nami au wasiliana na yule mtu ambaye amekutumia video hii au amekufanya uone video hii, kwa sababu yapo mambo ambayo Mungu anataka akusemeshe wewe peke yako, na ipo njia ambayo Mungu anataka aende na wewe, na upo upendo ambao hujawahi kuuona, Mungu anataka audhihirishe kwako. Barikiwa.